Thetip with Jerryson 24.
Hii ni Jerryson 24, karibu sana uipate hii kupitia The Tip ya siku hii ya leo na kujuza hii kutoka Marekani, ikiwa ni kuelekea katika maadhimisho ya siku kuu. Marekani ilikumbwa na tukio la mtu mmoja kudhania kwamba ana bomu mnamo Desemba 7 mwaka 2005. Hali hiyo ya wasiwasi ilitokea ndani ya ndege ya American Airlines Flight 924 ilipowasili Miami kutoka Medellin, Colombia. Rigoberto Alpizar mwenye umri wa miaka 44, raia wa Marekani na abiria, ghafla alikimbia kwenye kiti chake akitangaza kuwa ana bomu kwenye mkoba wake. Alpizar aliishi katika mji wa Florida wa Maitland na alifanya kazi katika idara ya rangi ya bohari ya nyumba. Alipaswa kusafiri kwa ndege pamoja na mke wake Anne Buchner hadi Orlando, Florida, wakirudi kutoka kwenye safari ya umishonari kwenda Ecuador. Sasa siku hiyo walipomaliza kupanda ndege, abiria wote 114 walikuwa wameketi. Alpizar alisikika akizozana na mke wake Anne Buchner. Mkewe alisimama kutoka kwenye kiti chake akisema, lazima nishuke kwenye ndege, huku akikimbilia mlango wa ndege ambao ulikuwa bado upo wazi. Buchner alipiga kelele akidai Rigoberto ni mgonjwa. Kulingana na James E. Bauer, Air Marshals, askari wa ndege hiyo, mmoja kati ya wawili ambao walikabiliana na Alpizar karibu na chumba cha rubani wakati Alpizar alipotamka maneno ya kutisha ambayo ilijumuisha sentensi ya kwamba alikuwa na bomu. Msemaji wa usalama wa taifa Brian Doyle baadaye alidai kwamba Alpizar alitishia alikuwa na bomu kwenye mkoba wake. Askari waliokuwa kwenye ndege hiyo walimuomba na kumsihi Rigoberto kusimama, kwa maana alikuwa amenyosha begi hilo juu huku akielekea kwenye mlango wa ndege. Alipuuza ombi hilo la kusimama. Alpizar aliendelea kuondoka kwenye ndege hiyo. Punde si punde akakabiliwa nje kidogo ya ndege hiyo. Baada ya kuamriwa kushuka chini, inadaiwa Alpizar hakutekeleza. Badala yake alijificha sura na begi hilo. Air Marshals wawili walichomoa basura zao na kufyatua risasi na kumuua Alpizar. Ripoti zinazokinzana zinaweza idadi ya milio 3 au 9 ya risasi iliyompiga bwana Alpizar. Baada ya kupigwa risasi, mbwa wa polisi walinusa mizigo yote ili kutambua kwamba kama kuna vilipuzi, na abiria walibaki kwenye ndege hadi mizigo yote ilipoondolewa. Hakuna mabomu au vilipuzi vilivyopatikana. Vilio na mayowe vilisikika kutoka kwa abiria wengi waliokuwa ndani ya ndege hiyo baada ya Rigoberto Alpizar kupigwa risasi. Kutoka kwenye utawala wa usalama wa uchukuzi TCA na ripoti za usalama wa nchi, tukio hilo lilikuwa la kwanza kutokea kwa msimamizi wa jeshi la shirikisho la Marekani kufyatua risasi akiwa kazini. Ripoti ya mwisho iliyotolewa na ofisi ya mwanasheria wa jimbo la Miami Dade mnamo Mei 23 mwaka 2006, ripoti hiyo iligundua kwamba maafisa wa ufyatuaji risasi walihalalishwa kisheria katika matumizi yao ya nguvu na hakuna mashtaka juu yao kwa kufyatua risasi. Ripoti hiyo ilibainisha kuwa mke wa Alpizar alisema kwamba mume wake alikuwa akitishia tu kwamba alikuwa na bomu kwenye mkoba wake, ingawa hili halikufafanuliwa vizuri zaidi. Wasimamizi wa anga wa shirikisho wenye umri wa miaka kati ya 30 na 31 walidai kwamba Alpizar alisema mara kwa mara kwamba alikuwa na bomu na angelipua. Msimamizi mmoja alisema vitisho hivi vilitolewa kwa lugha ya Kihispania wakati akisonga mbele na kukataa amri za kuacha. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba kiongozi wa kwanza wa anga alijua vizuri Kihispania. Wote walisema walitoa amri kwa Kiingereza na Kihispania. Askari wa anga alisema kwamba Alpizar alisema atalipua bomu hili, atalipua bomu hili na atatuonyesha. Siku 6 baada ya Alpizar kupigwa risasi, lililipa shirika hilo mamlaka zaidi ya kutambua abiria wanaotiliwa mashaka. Air Marshals walikuwa na hamu ya kufanya shughuli zaidi za uchunguzi ndani ya ndege na kuimarisha usalama katika vituo vya usafiri wa umma wakati wa likizo. Ni tukio hili ambalo lilikumba Marekani mwezi huu kama wa Disemba, bwana huyo Alpizar kutishia kwamba ana bomu lilileta hali ya sintofahamu nchini Marekani. Ipate hiyo kupitia The Tip ya siku hii ya leo ndani ya Jerryson 24.
The Tip.
Oye, washikaji zangu ni aje, ni vipi, mko poa? Hope you good everybody. Washikaji zangu, nilikuwa nataka niwasanue kitu kimoja wanangu. Mimi mwenzenu sina taarifa nyingi zaidi. Yaani mimi mwenzenu nafuatilia kitu kimoja, The Tip of course, na mwanangu Jerryson 24, kwa sababu yeye ndo ananipa madini, napata tip mbalimbali za kuweza kujua game zinaendaje, mitikasi zinaendaje. Kwa hiyo washikaji zangu, hakikisha kwamba mnafuatilia popote pale, pita zako YouTube, kwenye platform wapi kote huko kwa mwanangu Jerryson, kwa sababu pale ndo tunapata madini yote. Maji yamelowana pale kwa mwanangu. Na mimi sasa hivi ninavyotoka hapa, yani nikitoka tu hapa naenda kuangalia sasa hivi The Tip iliyopita sasa hivi.
The Tip.